Serikali ya sasa hivi ya Samia Suluhu Hassan ina attempt kufunga kanisa la Mungu lisifanye kazi. Watu wanapigania imani kwa shida kuliko hata wakati wa Nebukadneza kwenye Babeli ya kale. Ndio wakati ambao vibaka wamekwenda kwenye parokia, tena makao makuu, wakaenda kumpiga katibu mkuu, pigia neno mstari, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania. Unajua unachukulia hize kwa sababu hayakuhusu. Ndio wakati huu hata Magufuli na makosa yake yote hakuwahi kuattempt kufunga kanisa la Mungu lisifanye kazi. Huyu mama amejaribu. Kanisa la Kristo ni bibi harusi anayesubiri bwana harusi. Bwana harusi ni Kristo mwenyewe. Ukimtoa mtu kanisani, umempa option ya kwenda kuwa jambazi, ya kwenda kuwa mwizi, akaendeleze dhuluma, akaue watu, akafanya mambo kama hayo. Wakati kanisa ndio sehemu pekee ambapo mtu akienda, akisha sali, akimaliza, automatically anarudi kusamehe waliyekosana. Kanisa linapunguzia serikali takwimu ya mauaji. Unaenda unafunga kanisa, Jumapili unapeleka mapolisi. Wale mapolisi, bajeti ile ni nani anayewapa? Muliro, wale mapolisi unayetuma kila siku kwenda kujaa pale, bajeti ile ni nani anakupa? Umeambiwa pale kuna genge la wavuta bangi? Au umeambiwa kuna watu wanapanga kupindua nchi pale? Kanisa la Mungu si linahubiri kwa vipaza sauti? Si linahubiri mchana? Nguvu anayotumia Muliro hii ya kuvuruga imani ya Wakristo aitumie kutafuta majambazi na watu wanaoteka watu na kupotea nao. Pesa ile unayolipa we mzee, ile pesa unayolipa umeme wanakukata VAT pale VAT. Kama wasingekata ile, wakati mwingine unakuta umeme umewekwa 11,000 lakini unalipa makato halisi ambayo ni unit ni shilingi 6,000. The rest ni REA, si ndio? Wanakata REA, wanakata nini tena? EWURA, wanakata debt collection, wanakata na VAT. Halafu hiyo hela yote unakusanya, unaenda kumpa Muliro, unampa na mabomu eti akazuia watu wasimwabudu Kristo. Kinyume chake waje kukuabudu wewe. Ndio wakati huu msijisahaulishe